Mtazamaji wa Global TV Online, tuko nyumbani kwa msanii wa filamu za Kibongo Irene Pancras Uwoya. Pale kuna msiba wa aliyekuwa mume wake marehemu Hamad Ndikumana Katauti. Hapa tuko na miongoni mwa superstar wa Bongo Movie Kulwa Kikumba maarufu kwa jina la Dude, ambaye ni miongoni mwa wahudhuriaji wa msiba huyu. Tunazungumza mambo mawili matatu ambayo anaweza kusema kutokana na msiba huu wa msanii mwenzake kufiwa na mumewe. Dude, habari? Naona uko msibani hapa, pengine labda ulipokeaje taarifa za msiba wa aliyekuwa mume wake na Uwoya kwa maana ya marehemu Hamad Ndikumana Katauti?
Ya, tulipokea msiba kwa mshtuko. Kwanza moja, Ndikumana alikuwa ni mwanafamilia wa Bongo Movie kwa sababu mkewe alikuwa mtu wa Bongo Movie, na mara nyingi hata shida za Bongo Movie amehudhuria, amekuwepo, tumekuwa naye. Hata katika misiba alikuwa anakuja, matatizo mengine mtu akiwa anaumwa alikuwa anajitokeza. Kwa hiyo alikuwa ni mwanafamilia wa Bongo Movie. Sasa ni kama tumefiwa na msanii mwenzetu wa Bongo Movie, kwa sababu Ndikumana ni mume wa Irene Uwoya, kwa hiyo ni mwanafamilia. Kiukweli imetushtusha na imetuuma sana, lakini bado tunamshukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba kifo na kila mtu ataonja mauti. Kwa hiyo mwenzetu ametangulia tu, sisi tuko nyuma yake.
Na pengine taarifa hizi ulizipokea ulikuwa wapi pengine na of course ulikuwa wapi?
Ya, kiukweli nilipokea taarifa nikiwa njiani natoka nyumbani naenda zangu kwenye mihangaiko yangu, na ndio nikapata hiyo taarifa, na nilikuwa nimepigiwa simu na mmoja wa wanafamilia kutoka kwa kina Irene Uwoya kwamba bwana, tumepata msiba, mwenzetu Irene Uwoya amefiwa na mume wake, na nikawa nimepata mshtuko sana niliposikia hizo taarifa. Kwanza sikuweza kuamini, nikajua labda kuna kitu labda kimezungumzwa tu. Nimeendesha gari mpaka nikafika sehemu nayokuwa nakwenda, nikaingia tena mitandaoni, nikaenda kuangalia, kweli baadhi ya media na baadhi ya watu walishaanza kuposti na kusikitika kutokana na kifo hicho. Basi nikawa nimemshukuru Mungu kwa sababu sisi wote tumeumbwa kwa ajili ya kuishi na kufa. Mwisho wa maisha yetu yote ni kifo. Kwa hiyo inategemea tutakufa mwaka gani au utakufa wakati gani, unatangulia ama unaweza kufika uzeeni. Wengine wameondoka akiwa vijana kama kina Mwalimu Kanumba, kina Adamu Kuambiana. Tumefiwa na wasanii, wana michezo wengi tu. Kwa hiyo tumeshaanza kuwa tunazoea kwamba ukisikia kifo namshukuru Mungu tu kwamba mwenzangu katangulia, mimi niko nyuma yake.
Ukiwa kama sehemu ya wanabongo movie, unao mpango wa kusafiri kwenda nchini Rwanda kwa maana ya kuhudhuria ama yani kuhani msiba?
Ya, tunaangalia tu taratibu kwa sababu kiukweli ni lazima tumsindikize mwenzetu. Nafasi kama itakuwepo tutakwenda. Sio nafasi ya kusema kwamba familia itoe mchango. La, mimi nauli naweza nikajitolea kwenda na kurudi, na chochote kile kinachotokea kule kinawezekana, kwa sababu hichi kitu sio cha kupanga kusema kama ilikuwa harusi kwamba tarehe fulani kutakuwa kuna hiki kuna hiki. Mwenzetu amepata dharura, basi tunasubiri tu taarifa ya familia. Tukiweza tutaungana, tutasafiri, tutakuwa pamoja, tutamsindikiza mwenzetu kwenda kumzika kipenzi chake, baba watoto wake.
Ni mazungumzo mafupi kabisa na mmoja wa wasanii wa filamu za Kibongo Kulwa Kikumba maarufu kwa jina la Dude akizungumzia msiba wa marehemu Hamad Ndikumana Katauti, ikiwa ni msiba ambao unamgusa msanii mwenzake Irene Pancras Uwoya. Dude, mimi nikushukuru sana. Pengine labda kama una lolote la kumalizia kutokana na mazingira ya msiba kadhalika, labda uzungumze na watazamaji wa Global TV Online ambao tunaweza kuambia chochote kile pengine.
Ya, mimi nipende tu kuambia watazamaji wa Global TV kwamba msiba ni wa Tanzania, kwa sababu Irene ni kipenzi cha Watanzania. Irene amefanya kazi nyingi za kijamii za Watanzania, ameelimisha na nini. Kwa hiyo ni msiba wetu wote. Maneno maneno tu yapungue, tumzike ndugu yetu, tumzike shemeji yetu. Amezaa, ameacha mtoto. Kwa hiyo tuko pamoja na familia kipindi hiki kigumu, na Watanzania wawe pamoja na Irene Uwoya.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV Online, ni Kulwa Kikumba maarufu kwa jina Dude akizungumzia mazingira ya msiba wa msanii mwenzake ambaye amefiwa na mumewe. Pembeni yake unamuona ni miongoni mwa superstar wa filamu za Kibongo, ni Mike Sangu. Huyu alikuwa ni mume wa msanii wa filamu Ndumbangwe Msayotea. Habari za sasa?
Safi kiongozi. Nashukuru Mungu. Mambo vipi?
Msiba umeupokeaje wa marehemu Ndikumana?
Of course nimeupokea kwa mshtuko mkubwa, kwa sababu Ndikumana alikuwa rafiki yangu sana kabla hata ya kumuoa Irene. Nakumbuka wakati wa uchumba wao tulikuwa marafiki, ni watu ambao tuliongea vitu vingi sana tukiwa leaders na vitu vingine. Na mtu ambaye alikuwa anawasiliana naye sana Facebook, wakati mwingine hata DM kwa chatting za kawaida tulikuwa tunawasiliana kwa sababu ni part ya familia ya Irene Uwoya. Kwa hiyo taarifa nilizopata asubuhi, uzuri taarifa mimi nilizipata kutoka straight kutoka Rwanda kwenyewe, kwa sababu nawasiliana pia na dada yake anaitwa Fatuma.
Kwa hiyo ni watu ambao tunawasiliana kwa muda mrefu.
Sasa pengine kwa kifupi sana, ni nafikiri kama sehemu ya familia kwa upande wa Ndikumana na pia na kwa upande wa Irene Uwoya. Una plan sasa labda kuongozana na Irene kwenda kuhudhuria msiba kwa maana ya kuhani?
Yeah, na katika hali tu ya kawaida tumekubaliana na familia kwa sababu sasa hivi tunamsubiri mzee Uwoya arudi, babake na Irene bado hajafika, anatokea Dodoma. Lakini tumefanya kikao cha familia kwa muda mfupi uliopita na tulikuwa tunasubiri simu kutoka Burundi kwa mama yake, kwa sababu Ndikumana amefia Kigali Rwanda na amezikiwa huko, lakini msiba toka asubuhi wakati tunafanya mawasiliano ulikuwa huko Burundi. Kwa hiyo hatujajua kama bado msiba uko Burundi au la, na sisi tunataka tukitoka huku tukisafiri kwenda kule tujue tunafikia wapi. Kama tunafikia Burundi basi tuanze kuonana na mama yake, afu then baadaye tutakwenda huko Kigali. Lakini tunasubiri taratibu na tunafanya mawasiliano na watu wenzetu waliko Kigali, Burundi kwa ajili ya kujua tunakwendaje.
Pembeni yetu hapa ni Krishi, huyu ni mtoto wa Irene Uwoya na marehemu Hamad Ndikumana Katauti. Mambo? Sitaki. Huyu ni Krishi, ni mtoto wa Irene Uwoya. Nadhani kama ulivyoweza kumuona hawezi kusema chochote kile na anafunza zima mazingira ya msiba na nini, lakini ndio mtoto wao ambaye wamezaa pamoja na Ndikumana pamoja na Irene Uwoya. Tunatafuta watu mbalimbali hapa, lakini na pengine kabla sijaondoka, pengine una neno pengine la kusema kwa na Global TV Online, chochote ambacho unaweza kusema kutokana na mazingira mazima ya msiba huu, unaweza kusema chochote?
Ano, mimi kikubwa ambacho nataka nikiongee ni kwenye mitandao ya kijamii, na tunawaona Instagram na sehemu zingine watu wanaongea vitu tofauti kuhusu Irene Uwoya.
Yes.
Wanatafsiri msiba huu vitu viwili tofauti kuhusu Irene Uwoya. Niseme ukweli tu kwamba Irene Uwoya ni binadamu kama ulivyo wewe na nilivyo mimi na mtu mwingine. Tafsiri yako wewe na familia yako usiihamishe kwa Irene. Watu wanamuumiza Irene Uwoya kwenye maneno makali sana, wanaongea vitu vikali sana kuhusu Irene na kuhusu msiba. Mkumbuke kuwa Irene anaumia na huu msiba, na yeye si Mungu Irene Uwoya, wala sio malaika kusema kwamba anaweza akachangia kifo cha mtu mwingine. Tuwe na huruma kwa mtu anapomkuta matatizo. Mkumbuke Irene, Hamad ni mume wake kabisa wa ndoa. Hata kama kulikuwa na conflict vipi, lakini mume wake wa ndoa, walifunga ndoa kanisani. Kwa hiyo leo anapopata msiba mkubwa kama huu, anatoka mtu anaposti vitu vya ajabu ajabu, anaongea vitu vya ajabu ajabu. Naomba ni wasii wa Tanzania, si sehemu sahihi ya kupata umaarufu kupitia Irene Uwoya, si sehemu sahihi kumuongelea Irene Uwoya vibaya, si sehemu sahihi. Irene Uwoya na familia yake anaumia na anaumia kama ambavyo ungeweza kuumia wewe au mtu mwingine. Siri ya mapenzi ya Irene na Hamad anaijua Irene Uwoya. Si vema kumuongelea vibaya Irene Uwoya kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona watu wameongea sana, wametafsiri vile ambavyo wao wanafikiria, lakini kumuumiza Irene Uwoya, analia. Laiti kama ungekuwa karibu na Irene Uwoya ungejua hichi ninachokisema. Anaumia na analia sana. Nisingependa kuona mnaendelea kumuumiza Irene Uwoya. Mwache aliyomkuta amalizane nayo mwenyewe Irene Uwoya.
Ni mazungumzo mazuri kabisa kutoka kwa msanii wa filamu za Kibongo Mike Sangu, ambaye amezungumza mambo mengi kuhusiana na mazingira mzima ya msiba wa alikuwa rafiki yake na shemeji yake pia, marehemu Hamad Ndikumana Katauti. Mtazamaji,
Ndugu yangu kabisa Irene. Hamad ni ndugu yangu kabisa kwa sababu mamangu mimi kwa ni Burundi. So far Hamad ni kama ndugu yangu.
naitwa Breton Masalu, nyuma ya kamera amesema Sande Bushiri. Ni mazungumzo fulani hapa ya kifamilia. Leo tuko nyumbani kwa msanii wa filamu za Kibongo Irene Uwoya. Kipindi chetu leo cha MPAKA HOME tumekifanya tofauti kidogo, tunazungumza na mazingira na mastaa mbalimbali ndani ya filamu na filamu ambao wako msibani hapa kwa Irene Pancras Uwoya katika mazingira ambayo ni ya msiba wa mume wake Hamad Ndikumana Katauti. Ndani hatuwezi kuingia, kuna mazingira fulani yamezuia kuingia ndani, kuna vikao mbalimbali vya kifamilia vinaendelea, hivyo ili kuepusha rabsha za pale pale tunaamua kufanya mazungumzo na wastaa mbalimbali nje kidogo ya nyumbani hapa, tukiwa ili tupishe kidogo utaratibu wa kifamilia waweze kuzungumza mambo ambayo nadhani ni mipangilio ya kimsiba na namna gani ambavyo wanaweza kusafiri. Tumeheshimu uamuzi huo. Hapa niko na Kupa Idris, Makupa Idris, maarufu kwa jina la Kupa, ambaye ni miongoni mwa wasanii maarufu kabisa waliobezi kwenye uchekeshaji, comedians ambao wako vizuri kwenye eneo hilo. Kupa, kwanza nataka uzungumze na watazamaji wetu wa Global TV Online, wana kipindi cha MPAKA HOME, mama hii ni MPAKA HOME maalum kabisa kwa ajili ya kufanya coverage nyumbani kwa Irene Uwoya. Msiba huu wa marehemu Ndikumana ulipokea wapi, katika mazingira gani na ulipokea?
Okay. Msiba nimeupokea nikiwa location kwa na shoot sasa hivi. Nipo kazini kwa ajili tu ya wapenzi watazamaji, lakini kama ilivyo kawaida, kilio ni kilio tu, kinaga ukubwa wala udogo, kwa sababu tu ndo kimetokea. Sisi wengine Waislamu bwana, kwa hiyo unaposikia kilio lazima ukimbilie kwenye tukio. Kwa hiyo nimemaliza shooting usiku huu, nimeingia hapa na mimi kuripoti kuja kuhakikisha tunafanyaje utaratibu na tunaendaje kuwakilisha huko ambapo limetokea swala zima la tukio.
Na pengine sasa ulipopata hivyo uliwasiliana na Irene?
Kwa kuwasiliana nimejaribu kumpigia simu kwa muda ule, lakini hakuweza kupokea, nikajua tu kwa sababu tu ya yeye ndo muhusika zaidi ujue. Kwa hiyo hujui namna gani alivyomfika, ila mtu wake wa karibu aliweza kupokea simu na kunipa utaratibu kwamba leo watu tunakutana hapa nyumbani kwa ajili ya kupanga namna gani tutaenda. Kwa hiyo tupo kwenye kikao kwa ajili ya kujua tunatakiwa kwenda. Kwenda japokuwa taarifa nimezipata wameshazika, ila tunatakiwa kwenda kuhani. Kwa hiyo tupo katika utaratibu huo, wasanii wote tutatoka hapa ambao tutakaojaliwa kwenda huko nyumbani kwao pamoja na kwenye alipozikiwa, kwa sababu kazikiwa Rwanda, kwao Burundi. Kwa hiyo tunataka kwenda sehemu zote kwa ajili ya kufanikisha hilo. Ndio ibada. Sisi Waislamu tunasema kuzika ni ibada pia. Kwa hiyo tuko kwenye ibada hiyo na tutafanya hiyo ibada kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yes.
Irene huyo anahitaji neno lako la faraja kutoka kwako, ambalo pengine litamfanya, unajua msiba wa marehemu mume wake ni mlima, ni mlima ambao umejaa miiba, umejaa makorongo ya kila aina, hivyo anahitaji neno la faraja kwa maana ya
Kikubwa ambacho hata sasa hivi nilivyompa pole nimemwambia, msiba si kwamba ndo kufuru Mwenyezi Mungu. Msiba ni upo, msiba upingiki. Unajua sisi wengine, mtu kama mimi nimefiwa na watu muhimu sana katika maisha, kwa maana baba, mama. Kwa hiyo saizi kama nimezoea, japokuwa kifo hakizoeleki, ila nimwambie tu kazi ya Mungu huwa haina makosa. Na sisi Waislamu tunasema kabisa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asihuzunike kwa sababu ndio utukufu wa Mwenyezi Mungu, ndio Mungu amefanya kazi yake. Ukilia sana utakufuru, alafu utamkosea Mwenyezi, na si jambo jema. Tupige moyo konde kwa yeye mtoto wa kike afunge kanga, tunasema tuende Burundi tukawakilishe vizuri, tukahani, turudi salama.
ni mazungumzo mafupi kabisa na watu mbalimbali maarufu ambao wamefika msibani hapa kuweza kumpa faraja msanii mwenzao Irene Uwoya kumpoteza mume wake marehemu Hamad Ndikumana Katauti. Na tutaendelea kutafuta watu mbalimbali. Tunamalizana na Kupa ambaye amesema mambo mbalimbali kuhusiana na msiba huu. Mtazamaji wa Global TV Online, sasa tunakutana na miongoni mwa mastaa wakubwa wa filamu za Kibongo ambaye pia ni, unapozungumzia watu ambao ni walezi wa Bongo Movie, ni miongoni mwa jamaa. Anaitwa Steve Whiton Mengere, maarufu kwa jina la Steve Nyerere, ambaye pia ni mwenyekiti wa ile program ile ya kuhamasisha uzalendo. Unajua nchi, watu pasipokuwa na upendo, pasipokuwa na amani, hakuna maendeleo ambayo yanaweza kufanyika. Anaitwa Steve Whiton Mengere maarufu kwa jina la Steve Nyerere. Wengi wanamfahamu kwa sababu ya ujuzi wake, kipaji alichonacho cha kuigiza sauti za watu mbalimbali, viongozi wakubwa akiwemo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Steve Nyerere, kwanza nataka nijue wa namna ambavyo uliupokea msiba huu, ulikuwa ni lini na ulikuwa ni wapi, katika mazingira gani, wakati unapata habari za msiba?
Kwanza nimemjua Katauti Ndikumana miaka mingi ya nyuma kama ndugu, kama rafiki, kama shemeji yangu halali ambaye waliingia kanisani kufunga ndoa na dadangu Irene Uwoya na msanii mwenzangu Irene Uwoya. Tunapo discuss kusema kwamba tunafunga ndoa za kanisani, padri anasema kufa na kuzikana. Labda Mungu atutenganishe. Na Mungu kututenganisha ni kifo kama hiki. Kwa maana hiyo nilimjua kama mume halali na ni Baba Krish. Kwa hiyo nilipopata habari hizi niliona kuna pigo familia ya watu wawili ambao wali wenyewe, sitaki kuingilia huko, wanaweza kusema kwamba waliachana au vipi, lakini sisi kama wadau ambao tulitambulishwa tulikuwa tunajua ni shemeji yetu, na ndio maana leo kwa Watanzania wameitikia wito mkubwa sana kusema rest in peace Ndikumana, kwa sababu ndio wanaamini mume wa halali wa kufa na kuzikana wa Irene Uwoya. Kwa hiyo nilipopokea nimesikitika sana, kwa sababu malezi ya baba na mama, ya malezi ya mtoto ni baba na mama. Baba na mama wakiseparate, Hapa katikati mtoto hatapata malezi bora kwa sababu atakuwa anavurugwa vurugwa kidogo. Kwa hiyo nikafikiria mambo mengi sana, lakini nikasema kwamba ni wajibu wetu sasa. Wengine wanaweza kawa wanasema kwa nini mnampa pole Irene, kwa nini? Kwanza wasisahau kwamba Irene ni msanii mwenzangu.
Okay.
Irene ni msanii mwenzangu. Tumekuja kwa niaba ya msanii mwenzangu ambaye alifunga ndoa na Ndikumana, ambaye ni raia wa nchi jirani, majirani zetu, marafiki zetu.
Yes.
Kwa hiyo tunaamini alitupa heshima Ndikumana kwa kufunga ndoa na dada yetu na kutuzalia Krish. Kwa hiyo nimekuja kwa namna hiyo, lakini nimekuja kwa kusikitika kwa sababu nilikuwa ni mtu wangu wa karibu kama shemeji. Lakini nataka kusema kwamba Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, na hili ni jambo ni letu sote, na hili ni jambo ambalo tunatakiwa kumwombea marehemu alale mahali pema peponi, na sisi kama wadau, marafiki wa Irene na Watanzania wote tusiendelee tu kuhoji, kuhukumu, kufanya kila namna ya kutiana ubaya, bali tuendelee kumtia nguvu Irene pamoja na familia yake kwamba anapita katika wakati mgumu wa kuondokewa na mzazi mwenzake. Wa kuondokewa na mzazi mwenzake. Haya mengine walikuwa wanayajua wao, sisi hayatuhusu. Sisi hayatuhusu kabisa. Haya, kama kuna yote yalitokea walikuwa wanayajua yao. Sisi yanayotuhusu yanatuhusu kwamba tunatambua yule ni mme halali wa ndoa na ametuzalia mtoto mzuri kabisa Krishi, na tumekuja kwa niaba ya marafiki, wasanii wenzake, ndugu zake kumpa pole Irene Uwoya.
Okay. Na kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni jasiri, si mwoga, na swala nafikiri utajibu zangu vizuri. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii wasanii wengi wa filamu wameposti vitu mbalimbali, lakini kufika hapa msibani hatujakuta idadi kubwa ya wasanii wa filamu. Kuna nini hapa kwenye kwa watu wa filamu kusaidiana ama kufarijiana kwenye mawazo kama haya? Sasa ukiangalia idadi ya post kwenye mitandao ni nyingi, lakini uhudhuriaji ni hafifu. Ikoje?
Inategemeana mahusiano ya watu na watu. Umeshanielewa, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu kuja kama hana mahusiano mazuri na mtu. Na wengine inawezekana wako safari, wamekunwa na msiba huu wakiwa wako safari. Kwa hiyo wametuma salamu zao za pole wakiwa safari kupitia kwenye mtandao. Na wengine wanaonekana wako mbali na Dar es Salaam, na amelipata hili tukio too late. Kwa hiyo ameamua tu kwamba kwa kuona kwamba tuko pamoja na Irene Uwoya atume tu rest in peace Ndikumana. Na huo unapotuma rest in peace Ndikumana umezika tayari. Inamaanisha umelijua hili jambo kwamba liko pamoja na uko pamoja na familia. Lakini kitu cha pili nataka kusema kwamba nimeona mahudhurio ni madogo, bado tuna matatizo hayo. Nataka kusema kwamba tujifunze kutokana na tukio. Kutokana na tukio, tusiwe tunachagua chagua hii misiba hii. Kifo ni kifo tu, kifo kinaumiza kwa kila binadamu, kifo kinaumiza kwa kila mtu. Twende kwenye misiba, tujitokeze. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba na wengine waliokuwepo Dar es Salaam inawezekana labda wameignore tu kwa sababu hawana ukaribu na. Nataka kusema kwamba tutoke huko, tuthubutu kumwogopa Mwenyezi Mungu, tuseme kuna kesho mimi na wewe wakikufanyia hivi itakuwaje? Kwa hiyo nataka kusema kwamba wasanii wenzangu, hata kama hili ni inawezekana, naweza kusema kwamba inawezekana yeye labda naye ajitokezagi kwa watu, lakini tunamfunza kwamba unavyotakiwa uwe ni hivi. Unavyotakiwa uwe ni hivi. Inawezekana yeye labda atokagi kwa watu. Sasa ili nyie mumfundishe kwamba kutoka kwa watu ni hivi, inatakiwa muwepo siku ya tukio lake. Mwambie wewe sikiliza, unavyotakiwa kuwa ni hivi. Kwa hiyo naye ataona aibu kama binadamu na atalibeba ile ili liwe katika mfumo wa maisha yake endelevu. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba hili ni jambo ambalo linafundishika kwa binadamu. Lakini mimi nadhani toka nimeanza kumjua Irene anajitokeza labda awe safari. Anajitokeza kwenye misiba ya watu, sijajua labda ya wasanii wachanga, sijajua labda ya wengine ambao, lakini natazama rest in peace zimekuwa nyingi sana kuliko mahudhurio. Kwa hiyo nataka kusema hata wale wa rest in peace wameungana kwa namna moja ama nyingine na Irene Uwoya.
Rwanda utakwenda?
Hapana, hapana. Uwepo wangu mpaka sasa hii nimekwenda tayari.
Okay.
Haya.
Mtazamaji wa Global TV Online, ni mwenyekiti wa Hamasa ya Uzalendo Kwanza, ambaye ni msanii wa filamu za Kibongo maarufu na superstar, mchekeshaji wa muda mrefu sana, mwenye kipaji na kipawa cha kipekee sana, Steven Whiton Mengere maarufu kwa jina la Steve Nyerere, akitoa mazungumzo ambayo maneno ya busara ambayo kikweli kabisa yanaleta tija na ujumbe mkubwa kwa watazamaji wa Global TV Online, lakini pia kwa wasanii mbalimbali, kwa mtu ambaye atakayechukua. Tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watu mbalimbali ambao nadhani tutapata na nafasi ya kuzungumza nao, kupata maoni mbalimbali. Naomba niagane kidogo na mtu mmoja anaitwa Shamsa Ford. Huyu ni Shamsa Ford kwa jina la Cha Usiku. Tafadhali unaweza dakika mbili tafadhali, dakika mbili tu, dakika mbili tafadhali tuweze kuzungumza mara tatu. Okay. Habari za usiku bwana.
Safi. Kwema.
Mtazamaji, wakati mwingine unalazimika kutumia mazingira fulani ambayo upate tu mazungumzo ambayo ni muhimu sana. Shamsa, kwanza pole kwa msiba.
Asante, nashukuru.
Yeah. Kwa mpaka sasa hivi Irene Uwoya anahitaji neno moja tu la faraja kutoka kwako, ambalo kama msanii wa filamu mwenzake, lakini pia ameondokewa na mtu muhimu sana maishani mwake. Kwa hiyo anahitaji maneno fulani ya faraja. Tafadhali hebu naomba zungumza na Irene Uwoya mambo yote kidogo. Jambo lote ambalo nadhani litakuwa faraja kwake.
Nachoweza kumwambia kwa sasa hivi Irene Uwoya kwamba awe strong. Kila mwanadamu au kila nafsi itaonja mauti, kila binadamu atakufa, hamna ambaye ataishi milele. Yeah, ni ngumu kwa sasa hivi kwa sababu mtu aliondoka ni mtu wa muhimu sana kwake, baba wa mtoto wake ambaye alikuwa ni mume wake. Kwa hiyo yuko katika wakati mgumu sana, lakini cha msingi amtangulize Mungu mbele, amwombee dua mume wake kwa sasa hivi, ili Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, na awe very strong. Sasa hivi ataongeleka mambo mengi sana ambayo anaweza akamvunja moyo akamuumiza, lakini asiangalie. Cha sasa hivi cha muhimu ni kumzika mume wake na kumwombea dua mume wake. Yeah.
Utaambatana na Irene nchini Rwanda kwa maana ya kumpa faraja ama tayari utakomea hapa hapa?
Nitaangalia ikitokea nafasi ya mimi kwenda nitaenda. Yeah.
Lakini labda unaweza kuzungumza hili. Tumeona mahudhurio ya wasanii wa kike ni machache sana. Wengi au ni kasumba hiyo ya kutokupenda kuhudhuria misiba?
Amna, siwezi kumuongelea mtu kwa sababu unajua yani dunia sasa hivi hutakiwi kumlaumu mtu asipotokea kwenye kitu chako, kwa sababu maisha yamekuwa ni magumu sana na kila mtu anatafuta yake ya riziki. Kwa huwezi kujua labda wengine wako malocation wanashoot au wengine wako kwenye makazi yao. Wanawezekana hajatokea leo wakatokea kesho. Yeah.
Nafikiri nikushukuru sana kwa sababu ni mazungumzo mafupi sana ambayo yanahitaji, pia ni usiku lakini pia tumeshtukiza. Kwa hiyo tukushukuru sana kwa maana ya mazungumzo haya mafupi sana.
Thanks.
Mtazamaji wa Global TV Online, huyu ni Shamsa Ford maarufu kwa jina la Cha Usiku akizungumza mambo mbalimbali kuhusiana na msiba huu wa kufiwa kwa mume wake na msanii mwenzake wa filamu Irene Uwoya ambaye amefiwa na mumewe marehemu Hamad Ndikumana Katauti. Hii ni MPAKA HOME maalum kabisa. Tuko nyumbani kwa msanii wa filamu za Kibongo Irene Uwoya ambapo kuna msiba wa mume wake marehemu Hamad Ndikumana. Ni MPAKA HOME ya kipekee, ni MPAKA HOME ambayo si ya kuvamia. Tumekuja rasmi kufanya mahojiano maalum na mastaa mbalimbali wa filamu za Kibongo ambao wamehudhuria hapa kwenye msiba kama ulivyoona. Narudia tena, huko ndani hatuwezi kuingia kufanya coverage yote ile. Tumeheshimu ambacho kinaendelea. Kuna kikao cha kifamilia cha namna gani mipango ifanyike ya kuweza kusafiri kuelekea nchini Rwanda kwenda kuhudhuria msiba huo wa Ndikumana. Kwa hiyo hata Irene Uwoya mwenyewe sasa hivi amepumzika, hata kwenye kikao hayupo, yuko kwenye chumba maalum cha mapumziko akihitaji muda mrefu sana wa kuweza kupumzisha akili na nafsi. Kwa hiyo bado tunaendelea kumalizia watu mbalimbali ambao tutazungumza nao, lakini kila tutakayempata tutakujuza ni nani, na kabla hatujafunga kipindi na kabla hatujaendelea kuweza kutoka eneo hili. Tuko eneo la Sinza, ni Sinza mtaa unaitwa kwa mtaa wa Kakakuona, lakini ni Sinza Mall hii jijini Dar es Salaam ambapo tunazungumza na watu mbalimbali. Nyuma ya kamera amesimama Sunday Bushiri na Brighton Masalu, yule yule mwana MPAKA HOME ambaye leo tuko nyumbani kwa Irene Uwoya, kipindi maalum kabisa. Hapa tunaye miongoni mwa mpiga picha maarufu kabisa, cameraman, yani mtu anayechukua video za wasanii wa filamu wakiwa wanaigiza kule location zao. Yani filamu zingi ambazo unaziona za Tanzania, amesimama mtu mzima hapa anaitwa Farid Uwezo. Huyu ndio mpiga picha maarufu kabisa hapa nchini Tanzania na cameraman maarufu. Kwanza umefanya kazi na Irene Uwoya kwa muda mrefu, na pengine kwanza msiba huu ulipokea ukiwa katika mazingira gani?
Nimeamka leo asubuhi nikatumiwa message na mtu ambaye ni mtu wangu wa karibu kwamba Ndikumana amefariki.
Ndio.
Ndikumana amefariki.
Nikashtuka kidogo, ikabidi nimpigie bosi wangu Irene Uwoya, kwa sababu Irene Uwoya mimi ni kama bosi wangu ambaye nafanya naye kazi pamoja, kazi zake nyingi nafanya na vitu ambavyo huwaga anafanya au kitu chochote ambacho nitakachofanya Irene Uwoya kama Irene Uwoya huwaga tunashauriana. Kwa hiyo nikamtumia message nikamwambia upo nyumbani, akaniambia ndio nipo nyumbani. Basi mimi nakuja hapo, kwa sababu nilikuwa siamini, lakini baada ya kuona kwa sababu mitandao ni mingi wanaposti sana sijui Ndikumana amefariki, sikutaka kuamini. Nikajua tu kwamba labda ni vitu vimetengenezwa. Kwa hiyo nikafika nikaamini kweli, lakini hali ambayo nimemkuta nayo Irene Uwoya kiukweli sio nzuri, kwa sababu ninavyoongea naye siku zote tofauti na leo, kwa sababu leo anakuwa yuko stress sana na mawazo sana. Nikaamini kwamba hichi kitu kimemgusa sana. Na kabla ya siku za nyuma hapa, yani nyuma tu Irene Uwoya tulikuwa tunapiga tu stories za kawaida, lakini akawa anamzungumzia mume wake ambaye ni Ndikumana. Kumzungumzia kwake kwamba, yani kumzungumzia kwa mazuri, labda sio kwamba labda wana kitu fulani hivi wameachana au kuna bifu au kuna nini, hapana. Yani kwa situation ambayo nimemkuta nayo leo, ni kweli alikuwa anampenda sana Ndikumana, kwa sababu hana raha, hawezi kuongea, hata kula kwenyewe anakula kwa shida, yani watu wanamforce kula. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemgusa sana, alafu isitoshe yeye ndo anajua mapenzi yeye na Ndikumana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuingilia hicho kitu kwamba Uwoya si hivi na hivi na hivi, yani hivyo, yani siwezi
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao watakaosafiri kwenda nchini Rwanda kwa maana ya kuhudhuria msiba wa Ndikumana.
mimi kama cameraman wa Irene Uwoya au mpiga picha wa Irene Uwoya, nitaenda, labda itokee emergency tu yoyote, lakini mimi mwenyewe nataka nihudhurie huo msiba.
Ni mpiga picha maarufu kabisa wa filamu za Kibongo Farid Uwezo akitoa maoni yake ama akizungumza, akitoa hisia zake kuhusiana na msiba huu wa aliyekuwa mume wa msanii wa filamu za Kibongo Irene Pancras Uwoya, marehemu Hamad Ndikumana Katauti, ambaye leo hii hatunaye tena. Tukumbuka alikuwa ni mume wa Irene Uwoya kwa ndoa kabisa takatifu ya kanisani ambaye alifunga miaka kadhaa iliyopita hapa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, pengine kabla hujachana wewe, unawezekana na unajua lazima katika mazingira haya ya msiba unaweza kuwa na mambo na jambo fulani la kuzungumza, kuambia wana Global TV Online wa kipindi cha Mpaka Home, ambao leo tumefika hapa mida hii ya usiku kuzungumza na watu mbalimbali. Unaweza ukatoa neno lolote lile pengine la kuasa chochote kile. Unajua kwenye msiba hivi ndo tunapeana maneno fulani ya kushikamana. Kwa kifupi sana tafadhali.
Mi ningependa kuongea au kuambia watu, kwanza mashabiki zake Irene Uwoya. Irene Uwoya ni kama binadamu tu, kama wewe ambao unakaa unamwangalia, ana mawazo, ana stress, ana uchungu vile vile. Kwa hiyo msibuni vitu au kuongea vitu kumharibia au kumsema hata kwenye mitandao kwamba Irene Uwoya hivi na hivi au Irene Uwoya hivi na hivi. Hapana, yeye pia ni binadamu. Mimi ningependa tu kwamba usipende kumhukumu mtu wakati bado hujajua kosa lake au hujajua tatizo lake. Hivyo tu, yani tusichukue majukumu kwamba tumkashifu mtu, tumseme mtu kwa staili hii, hapana. Mimi hicho kitu nimeingia leo kwenye mtandao, nimeona wengi sana wanaandika vitu ambavyo hata hawavijui. Basi hata msibani hatujawaona, lakini kwenye mitandao watu wanaandika vitu vingi sana. Irene Uwoya sio hivi na hivi, sio nini na nini. Hivi yeye ndo sikafanya hivi na hivi. Hapana, tusiende hivyo. Sisi tumefika msibani na kweli msiba umeumiza watu wengi tu, ambao hata mimi wakati nikiwa nafanya kazi na Irene Uwoya, Ndikumana alikuwa anakuja location akimfuata mpenzi wake, mume wake, mke wake nani Irene Uwoya. Kwa hiyo yani tusichukue hivyo vitu kawaida kwamba wewe unaandika tu kitu Irene Uwoya hivi na hivi. Hapana, is not fair. Yani tuchukulie ni msiba kama wa kwako wewe hivyo.
Ni mfululizo wa maneno ya kuasa kutoka kwa Farid Uwezo ambaye amezungumza vitu fulani ambavyo umevisikia, vitu ambavyo vinajaribu kuleta ubinadamu, vile vitu vya kutia huruma. Mtazamaji wa Global TV Online, tunamalizana na Farid Uwezo. Kama kuna jambo ambalo tutahitaji kutoka kwako, bado tuko mazingira haya, tutakutajia tena. Lakini kwa sasa kidogo tuachane na wewe, tuendelee kutafuta watu mbalimbali wengine.
Haina shida, asante sana.
Mtazamaji wa Global TV Online, nyuma yangu namuona miongoni mwa mastaa wa filamu za Kibongo, huyu si mwingine bali ni Umi Wesley maarufu kwa jina la Dokii, ambaye ndiye amewasili katika msiba huu kwa nyumbani kwa Irene Uwoya. Habari ya sasa hivi?
Future.
Mambo mzima.
Good. Yep.
Pole kwa msiba.
Pole na
Shukrani sana. Unaweza kuzungumza kwa kifupi sana, unamfahamu, ushawahi kuwa karibu na marehemu Hamad Ndikumana?
Sijakuwa naye karibu hivyo, nilikuwa tunamuona kwenye newspaper hivyo, sijawahi kuwa naye karibu vile. Ila nakumbuka last time shakutana naye somewhere, alikuwa amenielezea matatizo yake kwamba alikuwa anadai Stand United. Yeah, kaelezea akasema jinsi labda kama unaweza kuwafahamu watu vile unaweza, kama wanaweza kunisaidia hivi na hivi na hivi, kwa sababu anaidai Stand United and what and what. Basi mimi nikamwambia sina uwezo sana wa kukusaidia, ila naweza nikakupeleka nikakudirect kwa mtu. Ndio nilimpeleka pale TFF, I do remember. Nilimuelekeza kwa mtu, sitapenda nimtaje jina yake. Hivyo akafuatilia fuatilia kesi yake. Sijajuaga tena kama alilipwa au hakulipwaga, sijajua. Sijawahi kumuonaga tena. Tena, yani ni hivyo tu. Na hata mimi nilikuwa, yeye ndo alinitambua mimi. Mimi nilikuwa sijamtambua kwa sababu nilikuwa sijawahi kuonana naye live. Ila yeye ndo alinitambua mimi. Akaniuliza, you Dokii? Nikamwambia yes, okay. Akaniambia I saw you kwenye mambo ya movies and what what, my name is Ndikumana, what what what. Okay. Nikamwambia mume wa Irene. Yeah. Ndio tukaongea ongea, akaniambia kwa sababu nakuonaga wewe uko karibu karibu na waheshimiwa, uko karibu karibu na viongozi, unaweza kunisaidiaje na shida hii? Na mimi nilikaa pray part yangu kama nilivyo pray, lakini sijajua baadaye ilikuwaje na sijamuonaga tena na wala hata hajarudigi tena. Yeah.
Umefanya kazi na Irene Uwoya kama msanii mwenzako wa filamu, sio? Unataka labda uweze neno la kumtia moyo lolote kwa msiba ambao umemkuta. Ni msiba mzito ambao unahusiana na mume wake na mzazi mwenzake, kama mwanamke mwenzake, kama msanii mwenzake, kama mwanajamii mwenzako, unamwambia nini Uwoya, labda maneno fulani ya kuweza kum back up, to make her come strong?
Yani tu lazima tu atambue haya ni maisha, tuko duniani, hapa si pa milele, ila kuna maandalizi baadaye ya milele yalipoandaliwa. Kwa hiyo ni kwamba haya yapo, yatakuja na yatapita, na kila mtu baadaye atapitia njia. Kwa hiyo asitakiwe akaumia sana au akalia sana mpaka Mungu akajisikia mbaya, kwa sababu ndio iko hivyo. Yani lazima utazaliwa, utakuwa, kama kuolewa utaolewa, na dakika mwisho utakukufa. Yani ni hivyo tu. Na pia vile vile tu awe strong, azidi kumlea mtoto wake kwa sababu ndo kumbukumbu aliyomwachia ya milele. Kwa hiyo akimwangalia, if you thinking about Ndiku, akimwangalia Krish, yeah, kitu kama hiyo. Sina mengi sana ya kusema.
Mtazamaji wa Global TV Online, hadi hapa tumefikia mwisho kabisa wa mahojiano mbalimbali ya MPAKA HOME leo, ambao ni MPAKA HOME maalum kabisa nyumbani kwa msanii wa filamu za Kibongo Irene Pancras Uwoya ambaye amefiwa na marehemu mume wake Hamad Ndikumana Katauti. Tuko mtaa wa Sinza Mori ambapo tumefanya mazungumzo mbalimbali na wasanii mbalimbali wa filamu za Kibongo ambao wamezungumza mambo mengi kuhusiana na msiba huu wa mume wake na msanii mwenzao. Nyuma ya kamera anasimama Sunday Bushiri ambaye ni big director, ameongoza kipindi hiki cha MPAKA HOME maalum nyumbani kwa Irene Uwoya. Lakini pia usiache kutumia soka beti kubashiri michezo, matokeo ya michezo mbalimbali ili ujishindie mamilioni ya pesa kwa maana ya kutimiza ndoto zako za kimaisha. Naitwa Breton Masalu, hadi siku nyingine tena fuatana nami kwa MPAKA HOME na anafuata, usijali. Hii ni MPAKA HOME maalum kabisa. Karibu.
Jamani, tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.